Popote nitakapomkuta lazima nimkate miguu yake.
Mdogo wa Mungu amejichanganya, amekula chuma.
Na tutaonana wabaya kwenye hili.
Yaani amemeza chote au kimebakia?
Hapa shule kuna kanuni na sheria.
Bila kuwa makini, sasa hivi ingelikuwa tunazungumzia mengine.
Niambie, mimi ni dada yako.
Na sikutegemea kunisimamisha hapo kwa kuzungumza maneno ya kipuuzi kama haya.
Mama, unaniharibia kazi mama.
Sasa sijajua tunaendelea kuwekeza ama la tunamaliza.
Namaanisha baba yako amefariki.
Naomba unisamehe, nahitaji sana msaada wako.
Kumbuka, nishakukataza kuchukua sheria mkononi.
Nakuonya na nakusisitiza usinichafulie jina hapa kijijini.
Lakini kwa ninavyojiona siwezi nikapona kweli.
Sasa cha kufanya hapa, itabidi upumzike hapa, alafu baadaye tutajua tunafanyaje.
Pole sana baba.
Mwanangu ya Mungu.
Naam baba.
Kutokana na maradhi haya ninayoumwa, mwanangu, sidhani kama nitapona. Nadhani muda wote uhai wangu Mungu atauchukua.
Baba, usizungumze maneno makali kama hayo. Kuna watu wameumwa maradhi makubwa kuliko hata haya kwako na wamepona. Mimi naona tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Utapona tu baba.
Sawa mwanangu. Lakini kwa ninavyojiona siwezi nikapona kweli. Naamini Mungu atanichukua muda sio mrefu. Ila tu mwanangu.
Naam.
Nakuhusia kitu kimoja.
Ndio.
Kuwa karibu sana na dada yako.
Ndio.
Sawa. Jitahidi sana kumsimamia masomo yake, kwa sababu mimi nikifa mtabaki nyinyi tu wawili.
Ndio baba.
Sawa. Kumbuka kwamba mama yako ameshafariki.
Ndio.
Alishatuacha toka zamani tu. Sama.
Pole baba. Pole sana.
Alishatuacha mwanangu.
Ndio.
Nakumbuka kama sisi ni masikini, maisha yetu ya kimaskini.
Ndio.
Sasa usione aibu kutumika kulima vibarua, Unaona? Upate riziki wewe na dada yako. Sasa dada yako bado anasoma. Sawa mwanangu?
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Najua hilo ni jukumu langu.
Sawa.
Kwa sababu hali yetu ni ya umaskini. Kwa hiyo mimi sina jinsi. Mimi labda tu nikuhakikishie kwamba Subira nitaendelea kumsimamia na kumpambania katika masomo yake ili aweze kutimiza malengo yake kama ulivyozungumza.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Naomba maji ya kunywa mwanangu.
Sawa. Subira, hebu mletee maji mzee. Taratibu mzee, taratibu taratibu.
Basi mwanangu, yametosha.
Aya, pumzika. Pole sana.
Kwani Subira alikuwa wapi?
Subira alikuwa kule kwa rafiki yake, alienda kuomba chumvi, maana chumvi imeisha hapa ndani.
Mwanangu ya Mungu wewe.
Mzee. Sasa hizi. Subira! We Subira!
Abe kaka.
Mbona unamwacha mzee katika hali hii vipi?
Samahani kaka, nilikuwa jikoni.
Baskeli iko wapi?
Ipo ndani.
Mwanangu. Mwanangu mimi naumwa mwanangu.
Pole baba.
Mwanangu mimi naumwa mwanangu.
Utapona baba.
Ah, mwanangu mimi siponi mwanangu, siponi mwanangu. Mimi wakufa tu mwanangu, siponi mwanangu.
Baba usiseme hivyo.
Mwanangu mimi siponi mwanangu. Mimi wakufa tu mwanangu.
Baba usiseme hivyo baba, utapona.
Hebu shika baskeli.
Vipi kaka kwani?
Sikia. Kutokana na hali ya mzee jinsi ilivyo, inabidi tumpeleke hospitali. Mzee, hebu funga mlango. Funga mlango twende. Fanya haraka. Mzee.
Karibuni jamani.
Asante.
Poleni sana.
Asante dokta.
Nisubirini hapo.
Haya.
Njoo tusaidiane tumweke kitandani mgonjwa sasa.
Vipi kaka?
Subira. Mzee amepata kitanda na hali yake sio mzuri. Kwa hiyo mimi niliona uende nyumbani ukafanye utaratibu wa uji. Sawa?
Sawa kaka.
Kijana.
Naam dokta.
Nimefanya uchunguzi hapo. Baba yako inaonekana ana presha kushuka. Hivyo inatakiwa unipe shilingi 15,000 ndipo mzee wako aweze kutibiwa.
Dokta, Hiyo pesa mimi sina. Nilikuwa naomba tu umsaidie mzee wangu. Mimi hiyo hela sina kabisa.
Wewe una akili kweli? Unakuja vipi hospitali una hela? Mimi nakusaidiaje? Kaleta hiyo pesa ndipo mzee wako aweze kutibiwa. Kaleta hela bwana.
Sikiliza dokta. Dokta. Dokta, samani, dokta. Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa wewe endelea kumhudumia mzee wangu. Wacha mimi nikatafute hiyo pesa alafu nikiipata nitakuletea.
Siwezi kumfanyia chochote bila kuleta hiyo hela.
Basi sawa, ngoja niende.
Masikin, masikin, hana sauti masikin, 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 hathaminiki masikin, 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 hana sauti masikin, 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 hasaminiki masikin.
Mzazi wangu anakosa msaada, hospitali kutibiwa, heti kisa pesa hamna, hamna.
Spider! Spider!
Ah! Bwana ya Mungu, ya Mungu mengi. Ngoja kwanza.
Haina haja ya kukaa. Unaweza tukaweka ndani, haina haja ya kukaa Spider.
Bwana ya Mungu. Ya Mungu. Unakataa nyumbani kwangu hata kutia baraka ya kukaa?
Spider, nahitaji msaada wako.
Ya Mungu. Msaada gani huo tena?
Hapa ninapozungumza baba yangu anaumwa vibaya sana. Na yupo hospitali. Baba yangu ameshindwa kupata huduma kwa sababu ya shilingi 15,000. Kwa hiyo nikasema nije kwako unisaidie shilingi 15,000 ili baba yangu akapatiwe huduma. Kwa hiyo naomba unisaidie. Sasa mbona unanicheka Spider?
Ya Mungu, pesa haipatikani hivyo. Na ingekuwa kama pesa mtu kumjimia kwake asubuhi, kumwendea, kumwambia tu niazime pesa, basi kila mtu angekuwa naye pesa. Pesa sio kama shamba ndugu yangu, kwamba kila mtu analo, lazima amke asubuhi aende akalime. Mimi sina pesa. Sina pesa.
Spider, naomba unisaidie. Baba yangu anaumwa vibaya sana na sina msaada zaidi yako wewe.
Pesa haipatikani hivyo. Mimi kila siku naendelea kupika pale upupu ule. Naumia mimi na ule moto. Bwana ya Mungu, nyinyi mmezoea kujiliza hapa kijijini. Kuniona mimi nina pesa.
Spider, basi nikuwekee hata baskeli basi. Unipe 20,000. Hata 20,000 unipe ili baba yangu akapatiwe huduma. Anateseka baba yangu, naomba unisaidie.
Yaani unazungumzia uniwekee poni baskeli, alafu tena ujitafute uje tena uchukue iwe yako.
Ndio.
We pesa utaipata wapi? Ya Mungu nakujua vizuri wewe. Sasa hivi watu wanaokunywa juisi, wanaokunywa maji kidogo. Kijijini hapa kuna mtu mwenye pesa. Wewe utaitoa wapi pesa yangu? Nataka tu baadaye tukamatane kamatane. Sasa sikiliza, nikwambie jambo moja. Nataka nikusaidie. Kama unataka basi na kama hutaki basi. Kila mtu atabaki na chake.
Sawa.
Nikikupatia shilingi 20,000, baskeli ile inakuwa ya kwangu mimi.
Spider, mimi baskeli ndio inanisaidia katika shughuli zangu. Nikuwekee tu, nikipata hiyo pesa nitakuletea.
Ya Mungu, sisi wanaume Kama utaki mimi nabaki na hela yangu. Wewe baki na baskeli yako. Kwanza mimi sina shida ya baskeli. Nikitaka nikusaidie tu wewe. Mimi nina miradi yangu upupu ule pale. Napika pale naungua na moto lakini najua pesa napata. Kama utaki kaka, baki naye baskeli yako.
Spider. Basi sawa, niko tayari. Niko tayari. Nipe 20,000, chukua baskeli.
Sasa
Nipe tu hiyo.
Iache huko huko, iache huko huko. Wewe iache huko huko baba.
Nipe tu hiyo pesa sawa.
Hela haiko hivyo. Mkiwa na shida mnaweza kunijajia. Hizi lawama hizi. Hela haiko hivyo. Hizi zote la nguo mbili mbona unakimbilia kwa wakati sijahesabu? Ndani kuna giza humu.
Basi asante, nashukuru.
Hiyo baskeli iache hapo hapo. Iache hapo hapo, si ya kwangu.
Basi sawa, asante.
Yule anaweza akaja iende ndani kabisa.
Dokta. Dokta. Sasa hizi.
Salama, vipi? Ushapata ile pesa?
Nimepata. Yeah. Vipi mzee anaendeleaje?
Kijana, unakumbuka nilikwambia mzee wako siwezi kumfanyia chochote mpaka ulete hii hela.
Nakumbuka.
Basi kwa sababu umeleta hii pesa, ngoja nikamfanyia utaratibu.
Sawa, asante. Naam dokta. Tayari?
Ya, tayari. Lakini kijana, kwanza nikupe pole.
Dokta, mbona sikuelewi?
Nimetanguliza kukupa pole kulingana na vipimo nilivyovifanya. Naona vipimo ni 0.0. Namaanisha baba yako amefariki.
Dokta, umeona sasa? Dokta, umeona? Haya yote umeyasababisha wewe dokta. Mimi nadhani bila kuthaminisha pesa haya yasingetokea. Dokta,
Masikini, Hana sauti masikini, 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 hasaminiki masikini.
Namtaka baba yangu dokta.
Mzazi wangu anakosa msaada, hospitali kutibiwa, heti kisa pesa hamna, hamna.